Tazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, ndio wakati, ndio wakati.
Ujio huu wa watu mbalimbali, nini kimesababisha mpaka umewapata watu wote hawa katika jambo lako hili?
Naam, alhamdulillah rabbil alamin, summa salatu wassalam ala ashrafil anbiya wal mursalin. Swali zuri, japo mmenitoa katika shughuli, niko mbio mbio. Wallahi siri ya watu kuhudhuria wingi leo tarehe 7 ya leo tukiwa tuko katika funga 27 ambao leo pia ni tarehe 7 ya mwezi wa 4 2024. Wallahi nimefarijika sana. Leo tulikuwa tuna iftari ya kwa pamoja na watoto mayatima. Hawa watoto mayatima ni wakushikwa mkono. Wallahi ni wakushikwa mkono. Na uzuri wa iftari yetu tulikuwa live, watu wa media mashallah, pia na nyie nikupongezeni. Mwenyezi Mungu akujazeni kila la kheri. Mmeona iftari yetu ilikuwa aina ya VIP. No. Tulichokula viongozi waalikwa ndicho walichokula mayatima. Hili ni jambo zuri sana, na wallahi kila aliyoacha ya kwake akahudhuria leo hapa, Mwenyezi Mungu amjaze majazo yaliyokuwa ni mema, na Mwenyezi Mungu atufanyie sala, kwa sababu kila Jumapili tunakuwa tuna dua za kwa pamoja hapa zawiani kwetu. Watu wametoka mbali wamekuja hapa toka asubuhi, tuko nao mpaka hivi saa 3 tunamaliza hadhara yetu hii. Mwenyezi Mungu ajaze kila la kheri.
Umepokea vipi wito wa kuwa na matawi zaidi?
Mashallah, nimeambiwa mwenyekiti wa jumuiya ya kamati ya amani na maridhiano Tanzania Mheshimiwa Sheikh Alhad Musa Salum, uwito wake au ombi lake, na hii imekuwa sio kwake tu, nadhani wanaofuatilia katika watu wa media mmekuwa mkiona comment ni nyingi sana. Watu wa Zanzibar, watu wa nje ya Dar es Salaam, watu wa mikoani wamekuwa ni wenye kuhitajia huduma zangu, hususan hizi huduma zangu inajulikanwa. Huduma zangu ni za dua za kuwaombea watu wenye matatizo, wenye maradhi. Zawia yani makao makuu yako hapa wilaya Mkuranga, ambayo ni wilaya Mkuranga Kongowe Kipala mpakani, ambao kila Jumapili tunafanya dua za kwa pamoja na kila Alhamisi. Kwa hiyo watu wanatoka mbali, watu wanatoka mkoa, watu wanatoka nje ya Dar es Salaam wanafuata huduma hapa. Kwa hiyo inshallah niwaambie watu wa mikoani, mkaeni mkao wa kula, sababu mimi nimetumwa na Allah na ni Allah kanichagua, kanipa kipawa hiki, kanipa kazi hii. Kwa hiyo inshallah nitawatumikia. Maneno yangu ya faraja kwenu watu wa mikoani, biidhnillah nitakuja. Watu mliokuwa nje ya Dar es Salaam, nje ya Tanzania, biidhnillah nitakuja na huduma zangu mtazipata.
Kwa kumalizia tu, tumeona mara nyingi taasisi ama vituo mbalimbali kama hivi vinafanya iftari na watoto yatima tu, lakini umechanganya yatima na wajane. Wazo hili labda limetoka kwa nani mpaka umeamua kulichanganya, Sheikh?
Mimi hamu yangu ni kuwaona wanyonge wanapata faraja. Hamu yangu ni kuwaona kila mhitajio anapata faraja. Ndiyo hamu yangu, na kila siku wanasema mimi ninapopata huwa sikubali kutumia mwenyewe. Ndivyo nilivyo na ndiyo katika malezi niliyolelewa nayo. Mpaka inafikia pahala wallahi najishangaa. Lakini ndivyo Mwenyezi Mungu alivyonituma na ndivyo Mwenyezi Mungu alivyonijalia, alivyonipa kibali cha kuweza kufanya haya. Wajane wana uhitajio, wazee wana uhitajio, maskini wana uhitajio, mayatima wana uhitajio. Na ni pia nichukue fursa hii, watu wa media, kwa leo mpo hapa, nichukue fursa hii ya kuwaita matajiri. Henyi mliokuwa na mali zenu, hebu wekezeni kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hebu wekezeni kwa Mwenyezi Mungu. Wengine tayari mshafiwa na wazazi wenu, hao wazazi wenu ambao tayari wameshatangulia mbele za haki, watoleeni sadaka tunjaria. Umeshafiwa na mama yako, umekwishafiwa na baba yako, umefiwa na mtoto wako. Na wengi wanajua kwamba kutoa sadaka lazima uwe na fungu kubwa. Hapana, ile 1000, ile 5000 utakayoitoa kwamba leo naitoa ikanunue robo ya sukari watu wakapate iftari, tayari umemtolea mzazi wako. Tayari umefanya miongoni mwa sadaka ambazo, na sadaka inaondoa mabalaa. Sadaka inafanza maombi yako unayokuwa umeyaomba kujibiwa kwa haraka sana, kwa sababu unaitoa. Ndio maana kuna dua malaika humwombea mtu anayetoa, kwamba Mwenyezi Mungu amzidishie anayetoa, na malaika hao hao wanamuombea dua mtu asiyetoa, na Mwenyezi Mungu ampendi bakhili. Bakhili ni mtu mbaya, bakhili ni aduullah, ni adui wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ni waite matajiri, hebu tuwekezeni.
Sisemi wale wana na niseme nimepata fursa za kualikwa iftari sehemu mbalimbali. Mmekuwa mkishuhudia, leo nimealikwa hapa, kesho nimealikwa hapa. Unakwenda katika iftari, mtu anawaalika matajiri, mabosi. Wewe mimi naweza kusema thawabu upati, sababu unampa mtu kuku ambaye kila siku yeye anakula kuku, lakini wewe ukatoa sadaka. Toweni katika vituo kama hivi, si lazima kwangu katika kuwezesha katika watu umuhimu mayatima, unakula nao unawaona, hiyo ndiyo sadaka. Ndugu zangu mnaonitizama na mnaonisikiliza kupitia media hizi ambazo zimehudhuria leo hapa katika iftari ya kwa pamoja Firdaus Dua Center.
Tukushukuru sana. Shukran, shukran sana.
Inshallah. Zuri, swali zuri kabisa. Kwanza mimi nikisikia anatajwa Daktari Mama Samia Suluhu Hassan, katika roho yangu huwa nakuwa na furaha sana, kwa sababu ni kiongozi wa Watanzania, mtetezi wa Watanzania, mama pekee toka dunia imeumbwa aliyokuja kuwaongoza mabilioni, mamia na maelfu ya watu, kuwaongoza vile ipasavyo. Miaka mitatu ya Mama Samia Suluhu Hassan, hususan katika wilaya hii ya Mkuranga, naomba nichukue nafasi ya kuweza kusema wilaya hii ya Mkuranga, kata hii ambayo Firdaus Dua Center inapatikana, kata ya Mwandege, wilaya ya Mkuranga, maskuli yamejengwa, maosari yamejengwa, mabarabara. Leo umeme upo, hata nyumba ya udongo ina umeme shekhi, hata mabondeni umeme umefika. Sisi tumechukua fursa hii ya kuweza kumwombea Rais Mama Samia, na mimi kila kusema husema sana kuhusiana na Daktari Mama Samia Suluhu Hassan. Huyu ni daktari wa kipekee, huyu ni mama na ni mtetezi wa wanyonge, makubwa anafanya Mama Samia. Mama Samia, endelea kupiga kazi. Mimi kama Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri pamoja na watu wangu ninawaongoza, sisi tuko nyuma yako kwa sala na maombi na dua nyingi sana. Hakika Daktari Mama Samia Suluhu Hassan wallahi ni mama wa kipekee. Ni saa 10 mchana, mwisho wa kutembea ni saa 9. Leo sisi mpaka leo, that is night. Now is night, sasa hivi ni usiku. Tizama watu wanaondoka kwa hali ya utulivu na amani. Vipi tusimwombee Rais Mama Samia? Kwa sababu yeye ndiyo dereva, ndiyo engineer, ndiyo aliyokamata ufunguo. Kwa inshallah ni waombe Waislamu na wasiokuwa Waislamu tumuombe sana Dr. Mama Samia Suluhu Hassan. Lakini pia nichukue fursa hii, tunaelekea katika sherehe za kusherekea Eid al-Mubaraka, Eid al-Fitr, Eid ambayo tunakwenda kusherekea. Ni waombe wazazi, hebu tuwachungeni watoto wetu, tujue wakienda kutembea wanakwenda na wakina nani, wanakwenda kucheza, wanakwenda kucheza na wakina nani. Mzazi chonde chonde, mzazi chonde chonde. Wengine mnakwenda kuwasababisha watoto wenu kubakwa. Mwanao kapigwa piko, kapigwa nini, unamwambia katambe akaombe pesa. Msiwafundishe watoto kuombaomba. Lakini pia ni waombe Waislamu wenzangu tuliofunga Ramadhani, Ramadhani imeondoka, hebu lile target la kufunga la'allakum tattaqun, kuweza kuwacha Mungu. Ni waombe Waislamu, Allahu Akbar, ni waombe sana tuziendelee kuikaa katika ibada ambazo tulikuwa tukijidumisha nazo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na yoyote aliyofanya kheri katika mwezi wa Ramadhani, Mungu amlipe. Maana kuna watu wanaleta kompleni, ndugu waandishi, kuna watu wanaleta kompleni, bwana Diamond anafuturisha. Ndiyo Diamond amefuturisha, Alikiba amefuturisha, Mbosso kafuturisha, Sui Lavalava kafuturisha. Wapo baadhi ya watu wanawadhihaki kwamba wapatie thawabu. Wewe sio Mungu. Diamond iftari anayoiandaa, wasanii wakiandaa iftari, wasanii wakifanya majambo mazuri yanayompendezesha Mungu, lazima tuseme. Isije sasa tukawa tunatafuta wapi Diamond anateleza, wapi Zuchu anaimba matusi, ikawa tuyatizami mazuri ambayo ameyafanya Zuchu huko nyuma, tukawa tunatafuta contact ya matusi ya wimbo wake. Mimi wasanii wote wa Bongo Flava nawapenda, tena nawapenda, I love so, nawapenda sana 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 so much. Mwenyezi Mungu awajalie na azidi kuwapa afya. Mimi namshangaa mtu ambaye anamdhihaki Diamond baada ya kujenga msikiti. Mimi namuona mtu wa maajabu Alikiba Kigamboni, Alikiba kafuturisha kituo cha mayatima. Nilikwenda, anafuturu, anakula na watoto na usta wake Alikiba. Mbona hawa wasanii hamuyasemi mazuri yao?
Ujue hasidi ni mtu mbaya, ndivyo walivyokuwa wachawi. Mtu mbaya akikuchukia hawezi kuona mazuri yako, hawezi kuona mema yako. Yani kila kitu unachokifanya kwake ni kutoa, sio kujumlisha. Kwa hiyo niwapongeze wasanii na viongozi wa serikali na wale wote ambao wamejaliwa hata kumfuturisha mtu mmoja katika nyumba yake. Mwenyezi Mungu awalipe. Mwenyezi Mungu awalipe. Hakika nyie mmefanya ibada ya kipekee ya kuwanywesha watu na kuwalisha watu ndani ya mwezi mtukufu Ramadhani, iftari za kwa pamoja, hususan wale waliochukua fursa ya kwenda kufutari na mayatima. Tusiwadhihaki, pesa zao zimechoma kwa haramu. Wewe una uhakika gani? Hauna uhakika. Anaye hukumu ni Mwenyezi Mungu. Tusipeane pepo na moto kama Dulla Makabila. Pita huku. No, tusipeane pepo na wala tusipeane moto. Tuombeane mazuri, sisi ni Watanzania. Lecture na mila desturi ya Watanzania alivyotulea Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ni kupendana, ni kuhurumiana. Mimi nafarijika twende Jannatu Firdaus tukiwa na wakina Diamond. Unamkuta Diamond katika pepo ya juu, unamkuta Mbosso. Wewe furahia, wewe unawapangia mabaya, unawakadiria mabaya. What is this? Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu ajaze kila la kheri, hata wachezaji wa mipira ambao walitoka kwenda kucheza timu kwenda kuiwakilisha nchi yetu. Michezo sio haram na mpira sio haram, ila sasa wale ambao wanaupa kipaumbele kuliko masuala ya dini, hawa ndio wanakosea. Mwenyezi Mungu awajalie, yote haya ni matokeo. Mmekwenda, mlichokipokea basi ndio hicho, mmeiwakilisha nchi vizuri, sio vibaya. Mwenyezi Mungu inshallah atawajalia next time mtafanya vizuri. Mimi kama Sheikh Sharifu Firdausi, mimi ndio nilivyo, niko tofauti na mashekhe ambao kila kitu bidaa, kila kitu wala mkakwambia nani, usimtukane mamba kabla hujavuka mto. This is my point. Haya ni maneno yangu ambayo nakusudia kuyasema. Mwenyezi Mungu ajaze kila la kheri na afungue na kila anayefanya juhudi. Tuwaache hao wanaopiga piga kelele. Nimeona Mwijaku yuko katika ibada ya Umra, amenipostia juzi, Sheikh Sharifu niko Umra, anaigusa Al-Kaaba. Nyie mnamuona chawa anapiga piga mdomo, mwenzao kaenda Umra, kaenda kuidhuru Al-Kaaba alipozikwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na viongozi wote ambao wamekwenda kuikamilisha ibada ya Umra, Waislamu wote Mwenyezi Mungu azakabari ibada zao za Umra inshallah. Wabillahi tawfiq.
Unatazama Firdaus TV, wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, saidie wakati, saidie wakati.